Okay, so ladies and gentlemen, kuna wale ambao walikuwa wananiuliza maswali mengi sana kuhusiana na mpango mzima wa kazi za meli ama kazi za juu, ambapo wengi walikuwa wanatazamia kwamba nitakuja hapa niseme kazi it's ABCD, ama ulipie wapi, ufate wapi, ulipe pesa ngapi, ama what you're supposed to do ndio ili uweze kusecure ile kazi. Nikaona isiwe kesi, tumlete mmoja wetu ambaye tayari amesecure moja na alhamdulillah kwake yeye imekuwa heri na sasa yuko kwa mapumziko. Tukaona tumkaribishe kwa YouTube yetu hapa channel ambayo nimesema hapa tuko sote kwa minajili ya kujuzana yale ambayo ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu na kuelimishana kwa ujumla. So tumkaribishe mgeni wetu kwa pamoja na tuwe pamoja mpaka mwisho. Karibu sana brother, waambie unaitwa nani, tuendelee kuanzia hapo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Cosmas Kalama. Mimi ni seafarer na kwa sasa niko vacation. Nikapata invitation kwamba nikuje hapa KG Chipande, nikaona nije.
Mzee baba, pole pole taratibu baba.
Oh, sawa.
So nataka kuambie tu so far so good. Sasa hii since usafiri uko na muda gani? Kusafiri kufanya hizi kazi za meli uko na muda gani sasa?
So kusafiri, hii ni safari yangu ya pili, sasa niko vacation yangu ya pili.
Okay.
Naam.
Na ni meli gani ambayo unafanya nayo kazi?
Mimi kwa sasa niko Princess ambao ni baadhi ya meli ambazo ziko mingi katika mashirika yale.
So hapa cha msingi ambacho nataka uwaelezee watu ama cha msingi ambacho nataka watu wafahamu kwako leo ni how did you start, ama ni nani ambaye alikupa ile breakthrough mpaka ukapita ndo ukaingia kwa hii kazi, kwa sababu this is what watu wengi pesa zao zinaliwa na watu wengi pesa zao zinaenda kwa maji, bali kujua the direction ambayo wanapaswa wafuate ndo wapate hizi kazi. How did you start?
Yangu mimi nitasema ni ilikuwa story ndefu tena fupi kiasi, kwa sababu mimi nilianza way back. For the first time nilisikia mambo ya meli kwa 2022.
Ukisema way back unamaanisha for how long?
Ni toka mwaka 2022.
Mwaka 2022, okay.
Hapo 2022, hapo ndo nilipoanzia. So kuna mtu nilisikia akiniambia kwamba kuna recruitment inafanywa, ilikuwa inafanywa pale Bandari Maritime.
Okay.
Sikujua ni kazi gani, nilisikia tu kazi ya meli.
Okay. By that time ulikuwa unafanya bandari wewe mwenyewe?
So mimi hapana, wakati huo sifanyi kazi ya meli, nilikuwa tu nafanya kazi lakini niko Kenya.
Aha. Okay.
So baada ya kusikia kwamba kuna jambo lile linafanyika pale, na mimi ni hasa nikamwacha nijipeleke, nikasikia nini inaendelea. So kufika pale nikapata kama ni kampuni, ilikuwa kampuni ya wakati ulikuwa ni Royal Caribbean. Walikuwa wanafanya interview ambayo ilikuwa ni mass interview. Tulikuwa watu wengi sana pale, thousands of people wako pale. So nikajipeleka pale, nikafanya interview yangu pale na nikapita. Hapo ndo safari yangu ilipoanzia.
Ni document gani ambazo walikuitisha kwa ile interview?
So ile ilikuwa ndo interview ya kwanza ambayo ilifanyika hapa Kenya, like the biggest mass interview ambayo ilifanyika. Ambayo kama unakumbuka vyema wakati huo ilikuwa presided by Uhuru Kenyatta before atoke kwa rais. Yeye alikuja tu pale kwenye tu flag off mwaka ule. So pale ilikuwa basically tu unaonyesha documents zako, ilikuwa tu ni CV peke yake.
CV ikiwa as in kwenye CV what was included ili uonekane kambe kama you fit for that job?
So requirements zake pale zilikuwa si mingi na si kidogo, kwa sababu kwa nataka kuangalia kama kuna experience in a 4 or 5 star hotel, na pia unaangalia kama kuna passport, hiyo ilikuwa ni lazima. Mwanzo kuangalia una passport, kama huna passport story yako imeishia hapo. Lakini ukionyesha passport yako unaangalia CV yako. Je, CV yako ina qualify the standard? Standard ambayo ni kwamba lazima at least umefanya kazi kwa hoteli ya kiwango cha 4 ama cha alama ya 5 katika department hospitality. Wako watu wengi sana hospitality. So hapo ndo nikaanzia.
So hizo ndo zilikuwa requirement wanaangalia sana sana kwa wakati wa that time.
Kwa wakati huo, hizo ndio requirements. Yeah.
So kwa ufupi, taka tusifanye urefu sana kwa sababu I'm very much sure kwamba hawa watu hapa watanipiga vita wakiniuliza what are they supposed to do so that they can secure this job. So hii as you are talking according to your experience ambayo uko nayo so far so good.
So kwa experience yangu vitu ambavyo nahitaji, kitu cha kwanza lazima uwe na CV. Lakini CV yako lazima iwe kitu inaitwa ATS compliance.
Tuanze mwanzo na passport, tusiende kwa CV. Kama na CV na hana passport?
Lazima uwe na passport.
Okay, tuanze kwa passport sasa because I'm sure a lot of people they'll come here telling me that KG, I have CV, can I travel ama can I work with this thing?
Sawa sawa.
Yani kitu kama hiyo.
Naam.
So tuanze, aanze na passport, right?
Aha. Aha.
Aende kwa nani, ama CV atengenezwe na nani, ama CV anaweza enda cyber akajitengenezea, ama CV kuna mahali ambapo wewe ulitumia kutengeneza, something like that, yeah. So twende simultaneously.
Sawa sawa. So kitu cha kwanza kabisa mtu kutaka kama unataka kazi yote ya kusafiri, lazima uwe na passport.
No. Passport, right?
Na passport yako lazima iwe ina miaka 2 mbele kabla siku yake ya kuexpire.
Okay, good.
Naam. So ukiwa na ile passport yako, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho uko nacho. Kitu cha pili ambacho tunatakana kuwa nacho ni CV.
Okay.
Lakini CV za meli na ambayo inafaa kuwa ATS compliant.
Inamaanisha?
ATS compliant, hichi ni kiwango ambacho lazima kifikie standards za meli. Si kama CV ya kawaida.
Okay.
Huwa kuna makosa mengi sana ambayo watu tunafanya wakati tunatoa CV.
CV ya kawaida iko vipi?
So utapata CV ya kawaida iko details ambazo ziko irrelevant.
Kama mtu ameweka kama sex, male, female, ameweka yani vitu ambavyo ziko very very relevant. Lakini ATS compliant ni CV ambayo imetengenezwa iko very direct, haina mambo mengi.
Nani anatengeneza hii CV? Unaweza jitengenezea mwenyewe? Is it possible?
Siku hizi tuko na tools ambazo ziko kila pahali. Kuna ukienda online utazipata, lakini pia kama bado unataka usaidizi, kuna watu ambao wanaweza kusaidia. Hata mimi naweza kusaidia kutengeneza CV.
Sure.
Very very sure.
Do you charge to kumtengenezea mtu una charge pesa ama unamtengenezea kwa kumsaidia?
Naweza Naweza sema kwa sasa sijaanza kucharge. Ile tu naweza kuguide uone vinavyotengeneza mpaka utakapopata. So I don't charge for now. Si ati ni kitu ambacho nimefanya monetize ama nini. Hapana. Ile kusema unataka kufanyiwa, naweza kwambia unafanya hivi na hivi na hivi na kucreatea unakuwa nayo. So ukishakuwa na ile CV, katika ile CV lazima uwe umeandika, lazima history yako ya kazi uwe uko na miaka kama 2 ama 3 katika 4 or 5 star hotel.
So unaweza danganya kweli?
Hapo ni pagumu kwa sababu
Because sio watu wote ambao wamefanya kazi five stars hotels, lakini bado wanataka hizo kazi. I'm very much sure kwamba kunao ambao hawajafanya kazi kwa hizo five stars hotel, lakini wako na ile azma ya kupata hizi kazi. Kuna uwezekano kwamba mtu afanye forgery kwa CV, aandike ya kwamba nilifanya kwa miaka 3, kitu kama hiyo. Is it possible?
Hilo swali gumu kiasi.
Because hao ndo wa Kenya na tunajua hivyo ilivyo ndio iko.
So hii ni Kenya, yategemea kama unaona unaweza fit into it na ukatoboa.
Sure.
Sija advise mtu afanye hivyo, though kulitoka memorandum juzi kama mwaka mmoja uliopita, KMA ambao ndo board ambayo inasimamia wanabaharia wote wakasema kwamba kumekuwa na tabia kwamba watu wanafoji makaratasi sana, na wakifika kule zile kazi walizofojia hawawezi zifanya, so wanatuharibia sisi wengine hapo tuko kule. So hata zile makampuni wataona kwamba Wakenya hawawezi kazi, so ile intake yao ya kutuchukua itapungua.
Inapungua.
Naam. So singe advise ni kama huna makaratasi, heri hata uende ukasomea, ungojee ndio ile quality ya wale workers ambao tuko kule imbaki pale pale. So nisinge advise mtu aforge ama afanye kama hiyo.
Lakini kusomea it doesn't mean that someone has an experience. Kusomea ni tofauti na ile ambayo umeniambia kwamba someone has must have an experience ya kufanya kazi kwa five star hotel.
Naam.
Though nimeambiwa sasa kuna watu ambao wanasomea, I heard that thing that bandari wanafundisha watu na hizo story. And it's now expensive, not like previously kitambo.
So nikisomea nasema hivi, kuna kazi ambazo tunaziita entry level position.
Sure, true.
So entry level position hizi ni kazi ambazo hazitaki ujuzi mwingi, unaona?
Ujuzi mwingi wa siku nyingi ama wakati mwingi.
So ukienda kwa mfano useme hoteli yote ambayo iko hapa Mombasa ama iko Malindi ambayo ni four star. Ukienda pale ukafanya kama miezi 3 au miezi 6, as long as umepata ile karatasi ile ile uzitumie kufanya kazi na kwa meli.
So lazima uchanganye kwenye CV ionekane ya kwamba
Naam. So hizi kazi ziko na ni kama vile useme kama kazi kama galley steward.
Girl steward ikimaanisha
Galley steward hao ni wale ambao wanasaidia wapishi jikoni kuosha vyombo.
Okay.
Hii ni kazi ambayo haihitaji vitu vingi.
Tukiendelea mbele, nataka utuambie ni kazi gani ambazo zinapatikana kwenye meli so far so good. Yani kuna watu ambao wanafikiria, kuna mtu anakuja akaniambia kuna kazi za mochari kwa meli, is it true?
So
Hiyo ngoja, hiyo ni kweli ama ni uongo? Kazi za mochari ni kweli?
ni kweli, ni kweli.
Hebu sasa tutajie some of the jobs ambazo zinapatikana kwa meli. Nataka tujue ukweli, reality leo.
So acha nikuje.
Leo we are just here to know the real because kuna myth and misconception ambayo watu wanaongelelea.
Naam.
Nasikia paka kuna kazi za kujiuza, there are some people ambao wanasafiri kwa meli, kazi yao ni kujiuza mili yao tu, waende wakapeane kapochi manyoya, yani hivyo.
Aha. Aha. Aha.
So tuambie zile kazi ambazo watu wanaweza kuwa na azma ama ile kufikiria kwamba I can get this work kwa hizi kazi.
So acha nikujibu ile ya mochari.
Naam.
Kwa kila meli ambayo inasafiri lazima iko na mochari ambayo si mochari kubwa, lakini ni semi mochari. Ndio in case mtu akiaga ataendekwa pale, then on the next port ambayo tutaenda kudock atashukishwa na kusafirishwa for the time being.
For the time being, that is.
Na pia kando na hiyo mochari umesema, pia kuna kama kajela kadogo, si not jail of such, but kuna rooms ambazo zimewekwa, confiscated room, ambazo kupatikana makosa ukivunja sheria utawekwa pale, in the next port utashukishwa urudishwe kwenu. So hizo ziko
Hiyo ni kwa staffs ama kwa hata abiria?
wote ina cut across. Kuna vitu ambavyo wewe kama staff ukivifanya huruhusiwi, ukivifanya obviously utaenda nyumbani straight. So kama wewe utabidi utenganishwe. Kwa mfano ukipatikana wewe ni mlevi sana, watakuweka pahali ambapo hutaweza kujiham ama huwezi fanya kitu chochote na huwezi contact nyumbani, watakuweka pale then wakupelekee.
Tuambie zile kazi ambazo zinapatikana sasa pia kwa story ya meli.
So kazi ni mingi, lakini most of the jobs ambazo watu wetu wanapata sana ni kazi za hospitality ambazo ni rahisi, maana zile zingine za engineering nitasema kuna ugumu fulani, kwa sababu lazima kuna mtu anafanya rating, kuna rating fulani ambayo lazima upate, na kuna vitabu.
Hospitality. Na Cosmas, nitakukata mdomo kidogo, nataka uniambie zile kazi ambazo watu watapazipata rahisi hata kama mtu hakusoma kwa kiwango kikubwa kile, lakini ana uwezo Wa kutafuta hizi documents moja mbili tatu na wapate zile kazi kwa meli?
Naam, So kazi ya kwanza kabisa nitaanza nayo ni galley steward, ambayo hii inaitwa galley steward ama galley steward ambayo ni jikoni, kuosha mavyombo.
Guy steward. Ya jikoni, kuoshosha vyombo nini.
Kuna utility ambayo hiyo ni usafi tu, ambayo utility hapana, pale popote pale.
Utility nayo ni kusafisha sehemu ya jikoni ama kusafisha?
So utility kulingana na kampuni kuna mji tofauti.
Okay.
Kuna kampuni inaita utility, kuna kampuni inaita public area attendant, kuna kampuni inaita hotel cleaner, kuna kampuni pia inaita cleaner.
Sure.
Bado hiyo ni kazi moja. Hiyo tu ni cleaner hotel. Ni kazi yenu kusafisha pale ndani, kumop mop, kufutafuta, hiyo ndo kazi yenu. Alafu pia kuna kazi za housekeeping kama vile laundry attendant ambayo ina fall under housekeeping. Kwa laundry ambayo hii housekeeping hii ni sasa tu ile housekeeping hotel ya kawaida ambao ni mambo na rooms, room attendant nini, mwanamke na mwanaume.
Housekeeping na deal na okay. Of which hiyo ni la mwanamke na mwanamume.
So lakini ukiangalia kampuni nyingi housekeeping kiwango kama cha laundry attendant wamechukua wanaume peke yake, lakini hizo kama room attendant, assistant room attendant hizo sana sana huwa wamemix. So hizi ni kazi ambazo ni rahisi kupata. Pia kazi za dining kama vile waiters. Kama sisi wa Kenya, yeah, waiter na waitress.
Waiter and waitress, that is right.
Kama sisi wa Kenya huwa si rahisi sana kuapply upate waiter direct. So wanatupatia hizi za chini mwanzo kutupima. So kuna kama hizi assistant waiter ama buffet attendant, buffet steward, hizo unaweza pata. The same applies pia kwa kazi za bar.
Okay.
Bar pia kuna hizo bar steward, ya bartender, bar steward ambayo kazi yao kutuma mapombe kule na kule nini.
Bartender, that is.
Hizo kazi ambazo they are very very available na mtu kuweza apply na ukapata.
Okay.
Naam.
So unafikiria kitu gani ambacho hatukijui ambacho kinafanyika kwenye meli ambacho labda unadhani sisi tunajidanganya tukiwa nje? As per your understanding so far, before uanze ile kazi, kitu gani ambacho ulikuwa ukidhania labda ukifika utapatana nacho, lakini ulipofika ukakikosa, ama ulidhania hautakuwa nacho, lakini ulipofika ukakipata kiko?
Naam. So kitu ambacho nidhania utakipata, niliona kazi ya meli ni raha mstarehe, ambao sivyo, kwa sababu kazi ya meli
Naam. Sure. Tell these people
utaenda fanya kazi masaa 12 mpaka masaa 13 kwa siku, na utafanya kazi kuanzia siku utakapoingia mpaka siku utakaposhuka. Hauna off day, hauna upumziki.
immediately.
Ukifika leo kama mimi nilipandia Miami, ukiingia Miami, ukiingia tu kwa meli yako hivi, haushuki tena na hauna off day. Utaenda straight mpaka siku ya mwisho, mpaka ile siku enda nyumbani bado utaingia kazi, mpaka ule wakati wako kutoka ndio uka sign off ndio uende nyumbani, maana mpaka ile siku utalipwa.
Kuna skendo ina watu wanasema kwamba kazi ya meli sometime watu wanadungwa sindano kwa minajili ya kwa boost energy yao. Is it true?
Hapana, hapana, hiyo nitakataa.
True? Haija kutokea
Hiyo ni ukweli, haijatokea. Sindano ambazo tushaidungwa ni sindano ambazo ni za flus na saa zingine tunaenda regions ambazo zina baridi sana ama ziko na manifest ya magonjwa fulani, kama tumeenda kama Alaska na sehemu kama hizo. So huwa kampuni tena si lazim, ulazimishwi, ni hiari.
ukipenda.
Ukipenda waambiwa njooni, kuna hii sindano kama vaccination ambayo unafaa kupewa.
What if kukiwa na outbreak wa meli ya magonjwa?
So that's the biggest nightmare any captain hataki kusikia kwa maisha yake, kwa sababu the moment huwa kuna zone tofauti tofauti, so kulingana na ile outbreak venye ime spread inategemea vile itakavyokuwa counted pale ndani. So outbreak ifanyika, lazima ile quarantine ambayo ilikuwa inafanywa huku Kenya ule wakati wa corona, the same same concept. So lazima watu watakuwa quarantine, watu watapelekwa kwa room tofauti na watu watabidi watengwa ili kukabili ugonjwa. That's how it normally happen.
And how did you get to be used? Yani ulizoea vipi masuala ya chakula kwenye meli wewe mwenyewe? Mpaka ukazoea ukaona sasa this is the life that I'm in. I have to adapt with it.
Kusema kweli ni ngumu. Nakumbuka niliingia hivi kwa crew mess, vyakula viko, maana asubuhi ukiingia kila chakula ni buffet, so it's a complete thing from dessert, starter, main course, kila kitu kiko. Lunch pia the same thing, jioni pia the same thing. Lakini kitu ambacho mimi kilinishinda ni kwamba the standard ambao kule wanapika, kuna kitu wanaita food shock. Napata kule vitu vimepikwa lakini havijaiva. Mimi nimezoea chapati maragwe kabisa.
So you have to eat it the way it is. Lazima ukule vile vile.
Mimi nimezoea chapati yangu na maragwe ya nazi ya mama kule nyumbani.
So kivyovyote lazima udishi, usipokula utalala njaa.
Lazima udishi kabisa kabisa.
Na huwezi fanya kazi bila kula.
Alafu sasa kitu kingine, kama kwa ndugu zetu Waislamu pia kuna kama changamoto kule, most of the vyakula ni nguruwe. Nguruwe wanapikwa sana sana, kwa sababu 80% ya wafanyikazi ambao kwa meli wengi ni Philippines, na nyama ambayo inaliwa Philippines sana ni nyama ya nguruwe.
Okay.
So utaenda utaingia hivi kwa crew mess, upata nguruwe mzima amewekwa pale.
Do they have time to wana ule wakati wa kuomba, kuswali Waislamu na nyinyi Wakristo labda?
So kule ukiingia kwa meli basically wanasema hauna dini, lakini waruhusiwa Kwenda kwa kabini yako kuomba. Nimeona conversion za Wakristo. Nimeona Wakristo sasa hivi wapatana, wanaenda kama ka prayer, mwaruhusiwa mkijipanga kwa wenyewe.
Hii time yote ushakuwa ushaiona watu wakiketi pamoja kiswali, labda they pray like Muslim wamekwenda wanaswali? You have never.
Hapana, sijaona. Lakini kitu niliona wakati wa Ramadhan, wakati wa fungo, huwa wanapewa nafasi yao.
Okay.
Watatengea chakula wako na kufuturu, itemea chakula itakuwa imefunguliwa kwa wazi, wakati wa kwenda kula daku, watakula daku. Lakini maombi yako utafanya kwa kabini yako. Hakuna pahali wametenga ati huu ni msikiti ama hili ni kanisa. Hapana.
Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe, wewe kwa kabini yako, ukiwa na mwenzako kwa kabini, kama ametoka pale waweza swali.
Kazi ipo. So all those people ambao wanakwenda kazi za meli, nafikiri mmeona hizo vitu ambavyo viko na huyu jamaa ni fresha, yani ni fresha ni kimaisha, yuko hapa na sisi na anatueleza vile vitu ambavyo vina yani vilimtokea ama anaendelea kuviona kule. So unajua kuna maswali mengi sana ya kuuliza, so just put down the comment there, uweke maswali yako hapo, tutamuita for the second time ili aje atujibu yale maswali ambayo mnataka kumuuliza. Lakini Cosmas, before ni kuachilia, I have some questions za kuuliza. Hivi kunao baadhi ya agent ambao wanachukua pesa kwa watu ambao wanataka kazi za meli, lakini ukiangalia kwenye hizi maships makazi kazi, wenyewe wanasema hizi kazi zinafaa kuwa bure, hakuna mtu yote ambaye anapaswa kulipa.
Naam.
Lakini mpaka leo ninavyokuambia, I have some people ambao wana complain ya kwamba some of the agents especially from Nairobi wanaitisha pesa mpaka leo. Does it mean ya kwamba ukijifanya kichwa ngumu hutaki kutoa pesa, hakuna venye unaweza pata hii kazi?
Hilo ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu being honest, kazi ya meli hakuna pahali utaambiwa ulipe commission. Hakuna. Kazi ya meli it's always free. Hawa maagent wamelipwa kutusource.
No.
So kila mtu, kama hii ni agent fulani ikinipeleka mimi nikiingia kwa meli, watalipwa na kampuni na ile meli ndio itamlipa, sio unafaa kumlipa.
Na ile meli.
Lakini sisi tumekosa kujua, unaona, hatuna hiyo information, ndio maana sasa tunalagaiwa.
True.
Lakini kazi ya meli it's completely free. Ni upate makaratasi yako, upate link, uapply, ufanye interview, upite, uende kazini.
Sure.
Lakini sasa watu wengine wamekuja na njia zingine tofauti. Kama unakumbuka nimekutajia kitu inaitwa ATS compliance CV. Mtu anakuambia lazima una CV na makaratasi nitakutengenezea 5,000, 10,000, nipe pesa.
Nipe pesa, nipe pesa nikutengeneze hivi.
Haina haja, pesa yote ya kazi gani? Ni vitu ambavyo unaweza kufanya mwenyewe pia.
Okay, talk about age limit. Ni miaka mingapi mtu anapaswa awe nayo lazima ndo aende, ama ni miaka mingapi ambayo mtu akiwa nayo haruhusiwi ku apply kazi?
So age limit, miaka chini kabisa unachukua miaka 21. Kuanzia miaka 21 wewe uko eligible kufanya kazi ya meli.
21.
Hawana, ukiwa ndani hakuna age limit ya kuati ikifika.
Ikifika. So unapiga paka ule uwezo wako strongness.
Kwa sababu mimi nilikuwa kule natembea tembea siku fulani, kuna kibabu mzee ki Philippines.
Lakini nachapa kazi.
Namuuliza, mzee wangu una miaka mingapi? Anasema mimi na 73. Na ako ndani ya meli. Namuuliza, mzee, when are you going to retire? Anasema, my body no, I'm still okay. So as long as umeenda fanya medical, unaonekana bado you are fit for the sea.
For sure.
Kuna mtu anaitwa fit for sea.
No.
As long as you are fit for sea, utafanya kazi hadi milele.
Talk about medical condition. Yani ni magonjwa gani ambayo mtu akiwa nayo haruhusiwi kufanya kazi ndani ya ndege, ndani ya meli, sorry, before hata wakati wa application akiapply ile job, ni maradhi gani ambayo akiwa nayo hapaswi kuingia ndani ile kazi ama hapaswi kuruhusiwa ama mfanye medical before mwanze kazi?
Medical utafanya.
Unafanya wana consider nini na nini sana sana?
Medical. So medical haswa kwa dada zetu ni kama kuna mimba hauruhusiwi.
Pregnancy, right?
Na pia kuna hizi magonjwa zingine ambazo unapata TB unaangaliwa kwa sababu wanaangalia.
Wanaangalia TB, HIV, usukari, pressure.
Kwa ufupi lazima ukue uko sawa kila kitu, kwa sababu kazi ya meli lazima stamina yako iwe bomba.
You have to be medical fit. Sahihi. So ladies and gentlemen, it has been good. It has been good. It has been good with this guy from nimesema meli yako inaitwa nani?
Princess Cruises.
Princess Cruises. So natarajia mweke comment zenu hapo chini so that next time tumuite tena hapa atujibu maswali ambayo tutakuwa tumemwekea. Just say bye bye to them. Waambie kwaherini.
Sawa sawa, imekuwa vyema kuja hapa kuwajulisha, na pia kama bado kutakuwa kuna maswali mengi zaidi.
Ekea kwa comment, atasoma na atarudi atajibu.
Yeah.
Thanks guys for watching this KG Chipande YouTube channel. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching. Until next time.